Now, ladies and gentlemen of the press, this is a statement from the Central Committee of ODM held today on 12th January 2026. Now, the statement of this committee, this meeting was held in Kilifi County on 12th January 2026. The Central Committee of the Orange Democratic Movement, ODM, met in Kilifi County on January 12th, 2026 to review the political, organizational, and strategic state of the party and resolved as follows. ODM at 20 anniversary celebrations. The Central Committee received and reviewed a comprehensive report on the marking of the party's 20th anniversary. The committee expressed its satisfaction with the successful organization, broad national participation, and political significance of the celebration, noting that the events reaffirmed ODM's enduring relevance, resilience, and roots in the struggle for democracy, social justice, and inclusive governance. Two, on November 12, no, November 2025 by-elections performance. The Central Committee reviewed the outcome of the November 2025 by-elections.
Ujambo msikilizaji, karibu kwenye makala maalum. Edwin Sifuna ni mmoja wa wanasiasa wachanga lakini mwenye ushawishi mkubwa ndani ya chama cha ODM. Kwa sasa Sifuna anahudumu kama katibu mkuu wa ODM na pia ni seneta wa Nairobi, nafasi ambazo zimemuweka katikati ya siasa ya kitaifa na mijadala mikali kuhusu mwelekeo wa nchi. Ndani ya ODM, Sifuna amejitokeza kama mtetezi mkubwa wa nidhamu ya chama, uongozi wa kikatiba na uwajibikaji wa viongozi. Mara nyingi amekuwa akizungumza waziwazi kuhusu wanachama au viongozi wanaokiuka msimamo wa chama, hasa pale wanaposhirikiana na serikali au vyama pinzani bila ridhaa ya chama. Sifuna ameweka wazi mara kadhaa kuwa ODM si chama cha watu binafsi bali ni taasisi inayozingatia maamuzi ya pamoja. Kauli zake kali zimewavutia wengi waliotamani kuona chama kikisimama imara, lakini pia zimemfanya kukosolewa na wale wanaona anatumia lugha kali kupita kiasi. Kama katibu mkuu, Sifuna amekuwa mstari wa mbele katika kulinda mamlaka ya Raila Odinga kama kiongozi wa chama, huku akisisitiza kuwa maamuzi ya kimkakati ya ODM lazima yafanywe kwa maslahi ya wanachama wake na wananchi wa ujumla. Katika bunge la Seneti, Sifuna ameonekana kama sauti ya upinzani akiwakosoa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kile anachodai ni ukosefu wa uwazi, sera kandamizi na kupuuzwa kwa mwananchi. Amejitokeza hasa katika mijadala kuhusu gharama ya maisha, ushuru na haki za miji. Ndani ya ODM, baadhi ya wanachama wanaona Sifuna kama uso wa kizazi kipya cha uongozi, akiwakilisha vijana wanaotaka siasa zenye misingi ya haki, sera thabiti na uwazi. Wengine hata hivyo wanamuona kama mwanasiasa mkali anayepaswa kujifunza zaidi kuhusu siasa za maelewano. Hata hivyo, jambo lililopingika ni kwamba Edwin Sifuna amejiimarisha kama mmoja wa watu muhimu zaidi ndani ya ODM kwa sasa. Kauli zake zina uzito, Misimamo yake inazua mjadala na nafasi yake ndani ya chama inaonyesha kuwa ODM inaendelea kujiandaa kwa kizazi kipya cha viongozi. Kwa wafuasi wa ODM, Sifuna ni ngao ya chama. Kwa wakosoaji, yeye ni mkosoaji asiyechoka. Lakini kwa sasa, kwa siasa ya Kenya kwa ujumla, Edwin Sifuna ni sauti ambayo haiwezi kupuuzwa.